Mimi naweza kusema waandishi wa habari, kwa uzoefu wangu nilivyoingia Mount Meru pale, kwa maana ndo hospitali yetu ya rufaa. Sikushindwa kwenda hospitali nyingine, lakini niliona sehemu ambayo naweza kupata msaada ni Mount Meru, kwa maana tayari ikishaitwa hospitali ya rufaa ni kubwa kuliko hospitali nyingine. Ndo nilikuwa kimbilio langu pale. Na hata walivyoniambia nahitajika kwenda taasisi ya moyo, niliona wao wameona nina shida kubwa zaidi. Kwa hiyo naweza nikaenda kule, nikaenda kuokoa maisha yangu. Wale ambao niliowakuta madaktari pale na ile jopo la manesi, kinaonekana ni kikundi cha watu wachache ambacho kuna uwezekano mkurugenzi hajui, kwa maana RMO hajui, wala mganga mfawidhi wa hospitali hajui. Wako pale wanafanya biashara, wanawaangalia watu, huyu mtu yuko katika hali gani, anaweza kulipa au hawezi kulipa. Wao ndio biashara wanaoifanya pale. Kwa maana mimi kama nilikwenda ni mgonjwa, nilishauliwa nafsi, nikaambiwa na dakika 120 za kuishi, na siwezi kusema labda nawasingizia. Nilikuwa na mdogo wangu aliyekuwa shahidi, nilikuwa na ndugu zangu wengine nao walikuja pale kwa ajili ya kuja kushuhudia dakika 120 tuweze kuchukua mwili wetu wa mpendwa wetu amefariki. Kwa hiyo tayari walikuwa wameshaniua nafsi, na mimi mpaka leo hii hata jana likinidondokea najua dakika 120 zimefika. Kwa hiyo mpaka sasa na mimi nimeathirika. Kwanza swala hili limeniletea matatizo makubwa sana. Kwanza, tatizo la kwanza, wamezungumza maneno yale, wamenipa ugonjwa ule ambao nilikuwa sina, wamenyima rufaa, wakati na mimi mzazi wangu naye ni mgonjwa huko kitandani. Alivyosikia na mimi huku na dakika 120 za kuaga dunia, na yeye akazidiwa. Watoto wangu walikuwa wako shule, walikataa kwenda shule siku hiyo, wamerudi kimasomo chini. Ikabidi kabisa walimu wakaniuliza kuna shida gani nyumbani. Ikabidi nikawashirikisha walimu majibu yangu hospitali, nikamwambia mimi nilikuwa ni mgonjwa na waliambia hospitali kuwa na dakika 120 za kuishi. Kwa hiyo wao wanamlinda baba yao, dakika 120 zitafika lini? Kwa hiyo wakawa wameathirika. Ikabidi niwaombe walimu hata angalau wakae nao karibu. Vile vile na ndugu jamaa na marafiki wanaonizunguka. Nimepata simu kutoka sehemu mbalimbali mno. Watu wanasubiria ni lini huyu mtu ataondoka. Kwa nini kifo kiwe cha ghafla hivyo? Kwa nini atabiriwe kifo chake? Kwa hiyo nao wameathirika, wengine mpaka leo hii hata kazini hawaendi. Mimi mwenyewe ndo nimekufa kabisa. Kwa maana naweza kusema afadhali mtu aniue, akuue kimwili, watasema amekufa. Lakini wameniua nafsi kabisa. Sasa hivi labda nipate counseling, kwa maana siwezi, siamini tena chochote kile. Hata nikipata sikia hata mafua najua ndio naondoka saa hiyo hiyo. Maana dakika 120 na ni watu walikuambia na ulienda ukiwa mgonjwa kidogo, inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Tuseme umekuacha sasa hivi unaishi na mashaka.
Naishi na mashaka makubwa mno. Naishi na mashaka makubwa mno. Maana mpaka leo hii ninavyoongea na nyinyi hapa sijapata matibabu yoyote yale zaidi ya dawa ambazo ninatumia na naomba nitawaonyesha. Na nilikuja kusikitika tena waandishi wa habari kitu kingine kilichotokea pale Mount Meru. Dawa walizoniandikia labda nilikuwa napenda kuuliza, na naomba hili mwenye dhamana Mheshimiwa Waziri wa Afya ana msaidizi wake, ni watu werevu na waelewa sana. Ni ukweli anataka kutuaminisha sisi wa Tanzania Mount Meru hawana kidonge kinachoitwa Ascard Aspirin, hawana kabisa. Je, ni ukweli Mount Meru watakuwa hawana dawa inaitwa Atorvastatin? Hawana kabisa. Je, ni ukweli Mount Meru watakuwa hawana dawa inaitwa Losartan H, Losartan with hydrothiazide, watakuwa hawana mpaka wanaandikia kwenye box na kuniambia nikanunue nje? Na kuna dawa nyingine Clopidogrel waliniambia nao nikanunue nje. Ni ukweli Mount Meru watakuwa hawana? Basi ina maana hata kama wangalikuwa na duka lao pale pembeni wangeniambia nikanunue pale. Kwa maana zile dawa najua ni dawa ambazo ziko ndani ya uwezo wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru, na ni dawa ambazo utakwenda kwenye pharmacy wala hazina bei kubwa. Kwa hiyo waliamua kunitupa nikanunue kule nje, na walijua nitanyimwa kwa maana nilikuwa sina prescription. Maana ile prescription inachoandikwa ni Ministry of Health prescription form ambao ukienda unajua umetoka hospitali. Mimi nimeandikiwa kwenye boksi na duka niloenda, kama maelezo ya kina asingetolewa, mimi leo hii ningekuwepo? Nisingekuwepo. Kiuhakika nisingekuwepo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba, mpaka leo sijapata bado matibabu, nimenyimwa rufaa, nimenyimwa majibu yangu ya ECG, nimenyimwa majibu yangu ya X-ray, zaidi ni majibu ya damu walionipa hapa ndio ambao walioniprintia tu. Ninaomba kwa kuwa walishindwa kunitibu, kwa kuwa walishindwa kunidhamini na mimi kama ni Mtanzania mwenzao, na hospitali hizi zimewekwa kwa ajili ya kutusaidia sisi Watanzania, sio mimi tu, pamoja na familia zao. Ninamuomba waziri mwenye dhamana kwanza ichunguze hospitali hii na awaamuru wanirudishie gharama zangu zote nilizotumia, kwani mpaka leo hii sijapata matibabu yoyote ile. Ni sawasawa nimeenda hotelini nikafika mapokezi nikarudi, lakini sijapata huduma yoyote ile, na nimetoa hela nyingi na risiti ninayo. Hiyo milioni 3.5 waliokuwa wanaitaka ni ya nini? Milioni 2.5 walikuwa wanaitaka ni ya nini? Na waziri awaambie Watanzania, je, Mtanzania anaruhusiwa kupewa rufaa yake mkononi aende hospitali anayoitaka? Hao ni lazima wao wachukue responsibility. Tena wanajinasibu wanasema anatakiwa daktari na nesi wa Mount Meru ndo anipeleke. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi hapa na afya yangu, hakuna usafiri utakaoweza kunifikisha kwenye taasisi ya moyo Muhimbili. Hakuna usafiri utakaoweza kunifikisha, ni mpaka watumie ambulance ya Mount Meru nitoe milioni 2.800,000. Ni Watanzania wangapi watakuwa wanakufa kwa matatizo kama la kwangu hili la kudanganywa kuna kupewa tiba ambazo sio sahihi? Kwa hiyo Mtanzania sasa hivi ni mpaka auze ng'ombe, Mtanzania auze shamba, Mtanzania auze gari, Mtanzania auze nyumba ndio waweze kwenda kupata matibabu. Naomba Mheshimiwa Waziri chunguza hili, na naomba nipate matibabu, ikiwezekana wanipe rufaa yangu na gharama zangu zote wanirudishie, kwa maana walikataa kunitibu. Na hata dawa hizo naomba Mheshimiwa Waziri nitakuonyesha hizo, ukithibitishia Watanzania hospitali hazipo tutakuwa hakuna tatizo. Kama zitakuwepo, naomba uichunguze hospitali ya mkoa Mount Meru. Lakini kwa professional wangu mimi ni daktari. Na mimi ni daktari, nimemaliza chuo. Kwa hiyo hizi dawa ninazozitaja nazitaja kama nazifahamu. Na hata nilivyokuwa natajiwa matatizo nilikuwa ninayo, nilikuwa najua sina. Ndio maana kidogo nikawa najaribu kueleweshana nao. Lakini sikutaka waweze kufahamu kuwa mimi ni nani. Ila nilikuja kusikitika kama mimi medical personnel wananifanyia hivyo. Mtu ambaye hana taaluma yoyote ile hawezi kujua haki yake ataipatia wapi. Ni wangapi wanakufa? Vifo vingine sio Mungu anapanga, vifo vingine ni binadamu ndio wanaowapangia watu.
Afya yako ikoje kwa sasa?
Kwa kweli afya yangu, kwa maana sijapata matibabu na niliambiwa na dakika 120, bado afya yangu sio nzuri. Na ndio maana nimekuja kwenu nyinyi waandishi wa habari ambao najua kabisa nyinyi mtanifikishia kilio changu kwa Mheshimiwa Waziri, dada yangu Jenista Mhagama pamoja na naibu wake Godwin Mollel. Najua swala hili watalifanyia kazi mara moja, niweze kupata matibabu na vile vile Mount Meru waweze kunirudishia gharama zangu, na vile vile Mount Meru iweze kuchunguzwa, na nitatoa ushirikiano wangu 100%. Kama nitakuwa simfahamu mtu kwa jina, hata kwa sura nitaenda kuwaonyesha, kwa maana nawakumbuka wote kwa sura, na baadhi yao niliwasoma majina kwenye nguo zao. Nafsi yangu kwa maana maybe nafsi yangu naweza kusema kwa maana mimi nilifika Mount Meru na nikafanyiwa hivyo.
Sehemu salama kwa
Mimi walinifanyia hivyo. Tayari hata akili yangu nimeshajijengea hospitali ya Mount Meru sio sehemu salama ya kwenda, sio sehemu salama sana ya kwenda. Na kwa mimi labda kwa mtazamo wangu na uelewa wangu na kutokana na idea na hivi vitu vya medical, ndio maana nimesema hivyo. Sasa najiuliza, bado najiuliza kwa Watanzania wale wenzangu ambao sio medical personnel, hawana idea yoyote, hawajui ni wapi sehemu watapata haki yao. Je, watu kama hao ni wangapi wanaofariki? Tunasema tu ni amekufa kwa sababu amekufa kwa sababu mapenzi ya Mungu. Ni wangapi? Ni wangapi wanaofanya hivyo? Siwezi kuituhumu hospitali nzima, ni baadhi. Ni baadhi ya wale vijana wadogo, madaktari wadogo wanaoletwa ma intern wenye tamaa ya kuwa matajiri kwa muda mfupi.
Kwa maana mimi ukijumlisha milioni 3.5 jumlisha milioni 2.5, siku hiyo walikuwa wanaondoka na milioni 6.300,000. Jumlisha na ile hela ambayo nilikuwa nimewapa, kwa maana ile ilikuwa imeshaingia kwenye mfumo, ile ingekuwa ni ngumu kidogo kwenda kuitoa kwenye mfumo. Lakini hii kama ningesema sawa naitoa, niko hapa emergency, ile ilikuwa inakwenda wapi? Napenda kuwasihi hata wakiona malalamiko yangu haya wasijaribu kubadilisha chochote kile kwenye ile karatasi. Majibu yangu ninayo, niliyakopi kwenye simu. Vile vile ile barua wasijaribu kuondoa chochote, kwa maana saini yangu mimi naijua mimi mwenyewe.
Hata hivyo, Jambo TV ilipomtafuta mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, Dr. Alex Ernest, alipinga madai hayo na kusema hakuna hospitali yoyote ya serikali inaweza kumuuzia mgonjwa dawa kiasi cha shilingi milioni 3.5 na kusema kuwa wataanza uchunguzi mara moja.
Siwezi nikasema kwa sababu mimi si ndio nasikia kutoka kwako habari hiyo. Kwa hiyo na sisi haijawahi toka hospitali imetengenezwa kwa namna yoyote ile ikawa na dawa hata ya shilingi milioni 1. Hatujawahi kuuza hata dawa ya shilingi 200,000. Sasa mimi sielewi hiyo 300,000 kidonge cha milioni 3 anakitolea wapi? Kwa hiyo ukiangalia kwa hamna kitu kama hicho, hakijawahi kuwepo katika hospitali ya serikali yoyote ile, wala hiyo hospitali haijawahi kufanya, wala sio hospitali ya biashara.
Milioni 3 na laki 5 na
Kwa hicho kitu hakipo na wala hakuna bei yoyote ya kwenda KCMC. Kuna hicho kitu kiongozi, ungekuja ofisini tukakueleza.
Akashindwa kulipa.
Unajua ukiniambia mimi simjui mgonjwa kwa sababu ndio nasikia kwako. Ukiniambia nitoe ufafanuzi, nitakwambia kitu ambacho nakifahamu, ambacho hicho kitu hakipo. Mimi ni administrator, sio niliyemhudumia mgonjwa.
Lakini pia una mamlaka, wapo chini yako, maana yake baadhi ya
Wewe ndio unanipa taarifa, wako chini yangu, lakini si lazima ufanye uchunguzi kiongozi. Kwa hiyo mimi hapa, wewe unatarajia tu mimi kwamba nijue kila kitu. Hapa panalazwa wagonjwa zaidi ya 400. Ninaweza nikajua wagonjwa 400 wote ya bure, kwa sababu mtu anatoka hapa kwenda pale analipa shilingi 60,000.
lakini
Kutoka hapa kwenda KCMC ni shilingi 60,000. Tena wengine hawana uwezo, asilimia zaidi ya asilimia 45 hadi 50 wanaenda bure. Leo ukiniambia mimi milioni 2 nashangaa hicho kitu. Ndio maana nakwambia hakuna hicho kitu katika hospitali yoyote ya serikali. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
ikafika, yes,
Hata hapa ninasafirisha mtu kupeleka JKCI bure Dar es Salaam.
Sawa, ikafika mahali
Mtu na JKCI ukichukua hapa private ambulance ni 1,800,000. Mimi namtoa hapa nampeleka huko bure. Wewe mtu anakuja anakuambia amechajiwa milioni 2, kitu ambacho hakiingii.
Lakini pia ameorodhesha kabisa majina, yani kuonyesha kwamba yupo serious na jambo hilo na anawafahamu kabisa, na kuna baadhi pia rekodi
Ndio maana nakwambia hivi, ni vizuri kuchunguza kwa sababu mimi naweza nikaja, ndio nimekueleza kiongozi, naweza nikaja nikabeba taarifa ambazo zinaweza zikawa za uongo za kutaka kuwachafua watu, nikasema kilomita za kutoka hapa hadi KCMC, nimekueleza kutoka hapa hadi Dar es Salaam kwa private ambulance ni 1,800,000. Hiyo bei anayokuambia milioni 2 haifiki hata bei ya private kupeleka mgonjwa nani, kupeleka mgonjwa Dar es Salaam. Hata bei ya private ambulance kutoa mgonjwa kutoka hapa kwenda KCMC ni shilingi 200,000.
Yes. Sasa wewe ni kiongozi, unajidhibitishaje kwamba wafanyakazi wako labda hawawezi kufanya hilo?
Sasa ndio maana nimekuambia hivi, tuhuma zinapokuja kinachofuatia ni uchunguzi. Ndio taratibu za kiserikali zinavyosema. Unaleta tuhuma, mimi ndio maana nimekwambia mtu ambaye ni nani, kwanza huwezi ukasema ukakimbilia kwenye vyombo vya habari.